Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady wanaonekana wako katika furaha sana, lakini sasa inasemekana kwamba Diamond yupo katika mawazo ambayo yatamfanya aweze kuingia katika matatizo mengine kuweza kumpoteza Naseeb Junior. Sasa habari kamili inahusiana kuhusiana na the way ambavyo Tanashadonna Oketch ameamua kuishi maisha yake pasipo kuingilia uhuru wa Diamond. Pengine labda atakuwa alikuwa anamnyima uhuru Diamond kuweza kufanya mambo yake mengine au kuwa na mtu ambaye anampenda. Lakini sasa Diamond ni kwamba anamsihi Tanasha kwa namna moja ama nyingine asiweze kuwa na mtu mwingine, kwa sababu kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa Simba kuona analelewa mtoto na baba mwingine. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba Diamond hana furaha kabisa, kwa sababu kitendo cha yeye kurudiana na Zari na kuwa karibu basi kinamfanya Tanashadonna Oketch kuweza kufanya maamuzi mengine ambayo yatakuja kumuumiza Diamondplatnumz pamoja na familia yake, kwa sababu tunaona umri wa Naseeb Junior ni mdogo sana. Kwa hiyo pengine Diamondplatnumz anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuweza kujirudi, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba ana play party kote kote. Kwanza kabisa Zari the Boss Lady aliamua kuwa na Dark Stallion, kitu ambacho kilionekana kumchanganya sana Diamond, na ndio maana akaamua asimpe nafasi Zari ili aweze kuwa naye karibu na kuweza kumkea na kuweza kumjali, kwa sababu kitendo cha kuwa na mwanaume mwingine ni kitendo ambacho kitamfanya Diamond kuweza kufikiria mambo mengi sana, kwamba yule mwanaume atakuwa anawalea wale watoto na wale watoto ni wa kwangu mimi. Je, mimi jamii itaniangaliaje kwa jicho gani? Lakini pia kingine kwa Tanashadonna Oketch, endapo atakuwa na mtu mwingine itakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kushape hiyo image kwa watu, kwa sababu ni kitu ambacho kitamfanya Diamond kuingia katika matatizo, na matatizo hayo yatamfanya Diamond kuweza kutumia gharama nyingi sana, kwa sababu tunaona kuchukua private jet mpaka South Africa ni hela nyingi sana. Na pia tunakumbuka hata Zari mwenyewe timu yake waliweza kuzungumza kwamba Diamond anachokifanya kuweza kununua cheni, kununua nini na kutoweza kumpa Tanasha hata pesa kidogo ya matumizi ni kitendo kiovu sana, ni kitendo kibaya sana ambacho Diamond ameamua kukifanya. Sasa Diamond yeye mwenyewe ni kwamba anatakiwa sasa hivi, yani yeye familia kama familia imeweza kumwambia kwamba inabidi aweze kupambana na hii ili janga ambalo liko mbele yake, kwa sababu tunaona kuna mmoja alimuuliza Tanashadonna Oketch kwamba uko single? Je, uko peke yako? Hauna mtu ambaye una date naye? Ni swali ambalo ni la mtego sana. Aliulizwa Tanashadonna kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, are you single? Alijibu kwamba sasa hivi nina focus na pesa kwanza. Unaona, ana focus na pesa. Sasa hizo pesa ni kwamba zinaweza zikapatikana au zisipatikane, au akatokea mtu akampa pesa Tanashadonna Oketch ili kuweza kutatua matatizo mawili matatu. Lakini pia akaendelea na kusema kwamba kuna mtu ambaye ameanza kuingia taratibu, yani ameanza kuingia taratibu. Hajamtaja mtu hapo, kwamba kuna mtu ameanza kuingia taratibu katika akili yake, na mtu huyo ndiye anayemfanya kuwa na furaha siku zote, lakini anaogopa. Anaogopa, haijulikani, labda pengine Diamond ameamua sasa kuanza kutoa matumizi ya hapa na pale, lakini ni kwamba Diamondplatnumz ana haha sana kuhakikisha kabisa kwamba hamkosi Tanashadonna Oketch, lakini pia hamkosi mwanae Naseeb Junior, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ashajua kabisa kwamba Tanasha ameanza mahusiano na mtu mwingine. Lakini sasa Diamondplatnumz ameamua sasa kuweza kumsihi Tanasha asiweze kufanya kitu kama hicho, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kipindi ambacho Diamond akiwa na Zari, je, Tanasha atakuwa anaishi na nani? Lakini pia ni nani ambaye anatibu magonjwa ya hisia zake, yani hisia za hapa na pale, labda Anamisi kitu fulani, najua ushanielewa au sio? Lakini sasa tunaona ampendaye ameamua kumuumiza, ameamua sasa kutojali. Lakini kingine alishawahi kutoa onyo kwamba heshimu sana wanawake ambao wamekuwa wakipambana kwa ajili ya kuwalisha watoto zao. Yaani wale wanawake ambao wanapambana kwa ajili ya kuweza kuwalisha watoto zao ni wanawake ambao kiukweli inabidi waheshimike sana. Kwa sababu hapo aliamua kuweka wazi kwamba yeye anapambana pasipo msaada wowote wa Diamond.
Kwa hiyo lilikuwa ni swali la mtego sana. Lakini ukiangalia upande wa pili ni kwamba timu Zari wameonekana kufurahia kuona kwamba Zari ameonekana yuko karibu na Diamond, lakini pia yale maneno ya kusema kwamba Diamond hawezi kurudiana na Zari yameonekana kwamba yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sasa kwa kipindi hiki ambacho Zari pamoja na Diamond wapo katika huba zito la mapenzi, ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kuingia katika majonzi au kuingia katika hasara nyingine, kwamba atakuwa anahisi amempoteza mtu ambaye anahisi pengine angeweza kumpa furaha. Lakini kingine ni kwamba Diamond kama Diamond ni kwamba alionekana ameonyesha kutokujali. Aliweza kununua cheni ambazo ni za gharama kubwa sana pasipo kumkumbuka Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho hata Zari mwenyewe aliona kabisa kwamba Diamond amekosea kuweza kununua cheni za hela nyingi pasipo kuweza kumkumbuka mama watoto wake. Sasa basi kitu kiko hivi ni kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe ni kwamba alishakwambiwa hata na Zari kwamba unachokifanya sio kitu kizuri, kuweza kununua cheni za bandia, cheni za gharama, ingawa wengine wanasema cheni za bandia kwa sababu zinagharimu hela nyingi sana. Aliweza kwenda kule nchini Marekani na kuweza kununua cheni za gharama kubwa sana, kumradhi kusema cheni za bandia, na aliweza kununua cheni za gharama kubwa sana na aliweza kuonekana kabisa kwamba anatoa pesa kuweza kununua cheni hizo za gharama kubwa pasipo kukumbuka nyumbani inatakiwa aweze kutoa matumizi, na matumizi hayo yatamfanya Tanasha Donna Oketch kutoingia katika mawazo au kuingia katika stress ambazo zitamfanya aweze kujisikia vibaya. Lakini sasa Diamond yeye mwenyewe ni kama ameshtuka kitu fulani kwamba inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anataka sasa aweze kumwacha moja kwa moja. Sasa itakuwaje pale ambapo Diamond Platnumz atademand kwenda kumtembelea Tanasha Donna Oketch, alafu kuna mtu mwingine ambaye analipa pango, analipa vitu vingine kama service mbalimbali ikiwemo chakula na malazi mengine. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumpa stress kubwa sana Diamond, na pia inamfanya Diamond aweze kuingia katika wimbi kubwa la mawazo. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana kwamba Diamond anamsihi sana Tanasha Donna Oketch asifanye hivyo ili asije akamkosa Tanasha pamoja na mwanae Naseeb Junior. Kwa hiyo anamsihi sana Diamond anamsihi sana Tanasha Donna Oketch kutoweza kufanya kitu hicho ili waweze kuishi kama zamani. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.